Balozi wa Comoro nchini Tanzania Dr. Ahmada El Badaoul Mohamed amewahamasisha wafanyabiashara wa nyama nchini Tanzania kwenda Comoro kutafuta masoko ya nyama na kubadilishana uzoefu na wafanyabiashara wa nyama wa Comoro kwa kuwa milango ya kuingia Comoro iko wazi. Tupate taarifa kamili.
Balozi Dr. Ahmada El Badoul Mohamed amesema hayo katika ziara ya kikazi aliyoifanya jijini Arusha kwenye viwanda mbalimbali vya nyama kuona maendeleo yake na kuviunganisha na masoko ya nyama nchini Comoro.
Na kufurahi sana kuona factory kuu kabisa kabisa and technical, very technical manager. Mimi pia na kutembelea factory ya Dodoma, na hii ni tofauti tofauti sana sana sana.
Imani Sichwale ni kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania ambaye amemuomba balozi huyo kusaidia kualika mabalozi wengine kwenda Arusha kujionea nyama bora inavyozalishwa na viwanda vya kisasa, ombi ambalo balozi amelikubali na tayari ameshawasiliana na mabalozi wenzake wa nchi mbalimbali ambao wameahidi kuja nchini muda wowote kuanzia sasa.
Kwa mimi nimshukuru sana huyu balozi ambaye amekuja hapa kwetu kwa ukaribisho wa bodi ya nyama wakishirikiana na wafanyabiashara wa nyama Arusha na kampuni ya Water Trans ambao wamekuwa karibu sana na bodi ya nyama katika kuhakikisha kwamba tasnia ya nyama inakuwa sana hapa nchini. Niwapongeze vile vile wenye kiwanda kwa hatua hiyo waliofikia. Kiwanda kikubwa sana ambacho kinaweza kuchinja ng'ombe 500 kwa shift moja, lakini kinaweza kuchinja ng'ombe 4000 kwa siku moja. Lakini utaona faida kubwa ambazo zinatokea hapa ni kwamba masoko ya mifugo yanatokea, fedha za kigeni, kwa sababu tunategemea sana kwamba tutapeleka nje kutokana na kwamba kiwanda hiki kimesajiliwa na EPZA, 80% itasafirishwa na 20% itauzwa hapa ndani.
Hichi kiwanda kipya kimefunguliwa sasa na kimeshaanza kukata mbuzi, kondoo na ng'ombe, na ina capacity ya kuchinja kila siku kondoo 2000 mpaka 4000